Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tuangalie kuhusiana na neema, na natumai semina ya tatu tuliangalia kuhusiana na jinsi neema inavyopatia mwanadamu toba, alafu neema hiyo hiyo pia inampatia mwanadamu wokovu. Na Mungu anapendezwa leo tuangalie kazi ya tatu ya neema, ambayo kazi hii ya neema ni inampatia mwanadamu haki ya Kristo, haki ya Mungu. So neema yafaa nielewe kwamba inanipatia vitu vitatu. Neema, kitu cha kwanza ambayo inanipatia na inakupatia kwanza ni toba. Kitu cha pili ambayo neema inatupatia ni msamaha wa dhambi, yani ni wokovu. Alafu kitu cha tatu ambayo neema inatupatia ni matendo ama kazi za Yesu Kristo. Ikiwa sijawahi kupata toba katika maisha ya wokovu, basi ni sawa na hujawahi kuokolewa kupitia hiyo neema. Manake neema, kazi ya kwanza kupatia mwanadamu ni toba. Kazi ya pili, neema inatupatia msamaha wa dhambi, ambao msamaha wa dhambi huu ni wokovu. Alafu kazi ya tatu sasa ambayo Mungu anapendezwa tuiangalie. Kazi ya tatu ya neema ni neema inatupatia kazi za Kristo. So kabla tuende kwa haya yote, ni vizuri tupate kujikumbusha kwanza neema ni nani. Tuangalie kitabu cha Waefeso kwanza, Waefeso 2 mstari wa 8, 9 na hata 10.
Waefeso 2 mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tulioumbwa katika Kristo Yesu, ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kazi ya neema ni kutuokoa, kwa maana mumeokolewa kwa neema. Kwa maana mumeokolewa kwa neema. So, tuendelee.
kwa njia ya imani,
Kwa njia ya imani,
wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo, wala si kwa matendo yetu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. So tuangalie neema ni nani? Neema ni nani?
Yohana 1 mstari wa 17.
Yohana 1:17, neema ni nani?
Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa,
lakini neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo.
lakini neema na kweli imekuja. Neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. So Yesu Kristo ni kivuli, na Yesu Kristo ni kivuli cha neema, na Yesu Kristo ni neema. Maana kweli na neema imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. So neema kazi yake ni kutuokoa. Neema ni Yesu Kristo. Sheria imekuja kupitia mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kupitia mkono wa Yesu Kristo. So neema ni Yesu Kristo. Waefeso 2 mstari wa 8, Mungu ananiambia, Mungu anakuambia kwamba kwa maana mumeokolewa kwa neema. Neema ni Yesu Kristo. So tunaokolewa kupitia Yesu Kristo. Na kwa kuwa tumejua kwamba neema ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo anatupatia wokovu. So kabla Yesu atupatie wokovu, kabla neema itupatie wokovu, neema inatupatia nini kwanza? Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa 30 na 31.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 30. Mungu wa baba zetu
Mungu wa baba zetu
alimfufua Yesu kutoka kwa wafu,
alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ambaye nyinyi mlimuua
ambaye nyinyi mlimuua kwa kumtundika kwenye msalaba.
kwa kumtindika kwenye msalaba.
Mungu alimtukuza
Mungu alimtukuza huyo huyo Yesu Kristo
Akamweka mkono wake wa kuume
Mungu akamweka Yesu Kristo ambaye pia ni neema mkono wake wa kuume,
kuwa kiongozi na mwokozi,
ili Kristo awe kiongozi na Kristo Yesu awe Mwokozi,
ili awape Israeli toba
ili awape Israeli. So kazi ya Yesu ambaye ni neema, anapatia Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
na msamaha wa dhambi
Hawapatii tu Waisraeli tu, anapatia pia watu wa mataifa. Injili kwanza ilikuja kwa wazaliwa wa kwanza ambao ni Waisraeli, alafu ikaletwa kwa watu wa mataifa. Hiyo tunaelewa. So kile ambacho neema inapatia mwanadamu, inapatia Mwisraeli, inampatia mtu wa mataifa, kwanza inatupatia toba. So neema kazi yake ni kutupatia toba. Kazi ya pili ya neema ni kutupatia ondoleo la dhambi, yani wokovu. Inaeleza hivyo, yani wokovu katika Luka 1 mstari wa 77. Luka 1:77, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao.
wake katika kusamehewa dhambi zao.
So neema ni Yesu Kristo. Neema anatupatia kwanza toba, pili anatupatia msamaha wa dhambi, yani ni wokovu. Kazi ya tatu sasa tunaiangalia, neema inatupatia kazi za Yesu Kristo, ili nisibaki na danganywa na ibilisi shetani kwamba nimeokolewa kwa neema, lakini hakuna kazi za Yesu Kristo, hakuna toba ambayo Yesu Kristo amekupatia. Huyu mtu anakuwa hajaokolewa kwa neema kabisa na haitambui neema. Neema tunaitambua kwa vipengele vitatu, licha ya kuwa pia tutakuja kuangalia zaidi katika undani wa neema, lakini katika mafundisho haya ya leo tunaangalia neema inatupatia kazi za Yesu Kristo. Natumai tumeangalia yale tuliyoyaangalia na tumemwangalia neema ni nani na neema anatupatia nini. Kwanza toba, ya pili ni msamaha wa dhambi, yani wokovu, ya tatu ndio tunaiangalia leo, anatupatia kazi za Yesu Kristo. So mtu yote ambaye ameokolewa kwa neema lazima awe na kazi za Yesu Kristo ndani yake. Kama ana kazi za Yesu Kristo, basi ni ishara kwamba huyu mtu hajawahi kukutana na neema ya Mungu. So mtu yote ambaye ameokolewa kwa neema kupitia imani lazima awe na hizi vitu vitatu. Lazima kwa wokovu wake kuwe na toba, lazima kwa wokovu wake kuwe na msamaha na ondoleo la dhambi, lazima kwa wokovu wake kuwe na kazi za Yesu Kristo. Huyo mtu ameokolewa kwa neema. Chochote kikipungukiwa hapo haitokani na neno la Mungu na inaitwa false conversion, yani wokovu wa kidanganyifu. So acha turudi tena katika Waefeso 2 mahali tulianzia. Sasa tuangalie hii kazi ya tatu. Waefeso 2 mstari ni wa 8. Tutasoma pia 9, alafu pia tutaangalia mstari ambao tunauangalia sana ni mstari wa 10.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema
Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo yenu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Hii mpaka hapo ni sawa. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunaona Waefeso 2 mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8 ni kwamba tumeokolewa kwa neema. So mstari wa 8 yaeleza tumeokolewa kwa neema. Acha tuangalie mstari wa 9.
si kwa matendo yenu,
Mungu anasema mstari wa 9 anasema weka mbali matendo. Anasema si kwa matendo yetu. Mstari wa 8 tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mstari wa 9 ni kwamba Mungu anatukumbusha tena si kwa matendo yetu. Mstari wa 9 ni ondoeni matendo yenu
ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yoyote asije akajisifu. Mstari wa 10.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
Mstari wa 10, kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu
tulioumbwa katika Kristo Yesu,
tuliyeumbwa. Mstari wa 10 inaeleza kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu na tumeumbwa katika Kristo Yesu
ili tupate kutenda matendo mema
ili tupate kutenda matendo mema
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa
ambao Mungu alitangulia kuyaandaa
tupate kuishi katika hayo.
tupate kuishi katika hayo. Weza rejelea tena mstari wa 10 tafadhali.
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
Mstari wa 10 tunaambiwa sisi ni kazi ya mikono ya Mungu
tulioumbwa katika Kristo Yesu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu
ili tupate Matendo mema.
Tumeumbwa sawa, tumeokolewa kwa neema, tumepewa toba, tumepewa uokovu ama msamaha wa dhambi. Alafu kwa nini tumepewa hiyo? Mungu anasema ili tupate kutenda matendo mema. Haya matendo mema yatatoka wapi? Kumbuka mstari wa 8, hatujaokolewa kwa matendo yetu yoyote. Tumeokolewa kwa neema. Neema inamaanisha bila matendo. Neema kupitia imani. Mstari wa 9 twakumbushwa tena, bila matendo. So Mungu ametoa matendo yetu. Mungu ameondoa matendo yako, ameondoa matendo yangu yote. Akatupatia toba na akatupatia wokovu. Alafu Mungu anachukua matendo ya Yesu Kristo ama kazi za Yesu Kristo ambazo ameziandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, anaziweka ndani yetu. Waefeso 2 mstari wa 8, twapewa wokovu bure, twapewa toba bure pasipo matendo yetu. Mstari wa 9 Mungu anasisitiza, nimeondoa matendo yenu maovu, nimeyaweka kando. Mstari wa 10 Mungu anasema, nachukua matendo ya Yesu Kristo ambayo nimeyaweka hata kabla ulimwengu uumbwe, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu anasema haya matendo ya Yesu Kristo ndio nayaweka ndani yenu sasa. So mwanadamu anakuwa yale matendo yake yalikuwa msalabani yakasulubiwa yakaondolewa. Mungu akachukua, Mungu akampatia toba Yesu, akamweka msalabani akaondoa matendo yake. Mungu akampatia msamaha wa dhambi, wokovu. Mstari wa 8, mstari wa 9 anasema si kwa matendo yako yoyote, ameweka kando matendo. Mstari wa 9 Mungu 10, Mungu anachukua kazi za Yesu Kristo, na ni neema bado. Kazi za Yesu Kristo 10 anaziweka ndani yetu. So ili mwanadamu sasa atembee katika kazi za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Mungu anasema. So mstari wa 10 ni kazi za Yesu Kristo. Mstari wa 10, mtu akiwa anakiri anaokolewa, lakini yuko kwa usherati, yuko kwa uzinzi, yuko kwa chuki, huyu mtu hajaokolewa kwa neema kwa sababu hana kazi za Yesu Kristo. Kazi za Yesu Kristo si uzinzi. Kazi ya Yesu Kristo si usherati. Hizi si kazi ambazo Mungu aliziandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mtu akiokolewa kwa neema lazima apewe toba, lazima apewe msamaha wa dhambi na lazima apewe kazi za Yesu Kristo. Mungu anaziweka ndani. So huyu mtu anakuwa na kazi za Yesu Kristo: upendo, amani, self control, kiasi, uvumilivu. So huyu mtu anakuwa hivyo. Ya watu wengi husema nimeokolewa, nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema. Lakini ukiangalia maisha yako una usherati ndani, usherati wa kuendelea, waona uzinzi ndani, waona chuki ndani, waona kiburi kikubwa sana, washindwa. Hizi ndio zile kazi ambazo Mungu aliziweka ndani yako kwa neema kupitia Yesu Kristo. Kama hakuna kazi za Yesu Kristo, basi haujawahi kuokolewa kwa neema. Hivyo ndio Mungu anataka tuelewe neema katika hizo stages tatu. Acha tuangalie kitabu chengine pia ambacho pia kina maandishi kama hayo hayo, maandishi kama hayo hayo. Tuangalie kitabu cha Tito 3, tutaangalia mstari wa 5, tutaangalia 7 na tutaangalia 8. Tito 3, mstari wa 5.
Tito 3 mstari ni wa 5. Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili kwamba tukiisha kuhesabiwa haki kwa neema yake tupate kuwa warithi tukiwa na tumaini la uzima wa milele. Hili ni neno la kuaminiwa, nami nataka kuyasisitize mambo haya, ili wale ambao wamemwamini Mungu wapate kuwa waangalifu kujitoa kwa ajili ya kutenda mema wakati wote. Mambo haya ni mazuri tena ya manufaa kwa kila mtu.
Umefika 8.
Ndiyo.
So tutaangalia mstari wa 7. Kumbuka tumesoma Waefeso 2 mstari wa 8. Waefeso 2 mstari wa 8 ni kwamba kwa maana mumeokolewa kwa neema kupitia imani. So Waefeso 2 mstari wa 8 inaongea kuhusiana na wokovu wetu kupitia neema Samani, kwa neema kupitia imani. So tukisoma Tito 3 mstari wa 7. Tito 3 mstari wa 7 inaoana na Waefeso 2 mstari wa 8. Tito 3 mstari wa 7 inaoana na Waefeso 2 mstari wa 8.
Tito 3 mstari wa 7, ili kwamba tukiisha kuhesabiwa haki kwa neema yake
Naam. Tukisha kuhesabiwa haki kwa neema yake.
tupate kuwa warithi tukiwa na tumaini la uzima wa milele.
Tito inaeleza kwamba Tito 3 mstari wa 7 inaeleza kwamba sisi tumehesabiwa haki kupitia neema. Waefeso 2 mstari wa 8 inaongea kuhusiana kwa maana mumeokolewa kwa neema kupitia imani. So ukiangalia Waefeso 2 mstari wa 8 na Tito 3 mstari wa 7 inaongea kuhusiana wokovu kwa njia ya neema kupitia imani. Sawa sawa. So tuangalie Tito 3 mstari wa 5. Tito 3 mstari wa 5 inaoana na Waefeso 2 mstari wa 9. Maana Mungu anasema sasa si kwa matendo. Unaweza kusoma tafadhali?
Tito 3 mstari wa 5, alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda.
Paka hapo sawa. Rejelea tena tafadhali.
Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda.
Tito 3 mstari wa 5 inasisitiza tumeokolewa si kwa matendo. Si kwa matendo. Tito 3 mstari wa 5, si kwa matendo. So tukiangalia tena Waefeso 2 mstari wa 9 tunakumbushwa si kwa matendo yetu. Waefeso 2 mstari wa 9, si kwa matendo yetu. Tumeokolewa ndiyo, si kwa matendo. Waefeso tunaambiwa si kwa matendo yetu, ili mtu yote asije akajisifu. Waefeso 2 mstari wa 9.
Waefeso 2 mstari wa 9, si kwa matendo ili mtu yeyote asije akajisifu.
Tito 2 samani, Tito 3 mstari wa 5 inarejelea hivyo hivyo, si kwa matendo, si kwa matendo, si kwa matendo. Tito 3 mstari wa 7 inaoana na Waefeso 2 mstari wa 8. So uweza kuona huo utaratibu. Uweza kuona huo utaratibu. Waefeso 2 mstari wa 10 yaongea sasa kuhusiana na kazi, yaongea kuhusiana na matendo. Ukiangalia pia Tito 3 mstari wa 8 inaongea sasa tena kuhusiana na matendo mema. So twaona tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2 mstari wa 8 na Tito 3 mstari wa 7. Alafu tukiangalia stage ya pili ni kwamba tunaambiwa si kwa matendo. Waefeso 2 mstari wa 9 si kwa matendo. Tito 3 mstari wa 5 si kwa matendo. Ukisongea Waefeso 2 mstari wa 10, Waefeso 2 mstari wa 10 tunakumbushwa Mungu ameweka ndani yetu sasa kazi. Mungu ameweka ndani yetu kazi. Mungu ameweka ndani yetu kazi ili tuende kutenda mema. Ukiangalia sasa Tito pia, Tito 8, Tito 3 mstari wa 8, Tito 3 mstari wa 8 inarejea pale pale sasa kwa kazi, matendo mema, matendo mema. Waweza stage ya kwanza ni tunaokolewa kwa neema. Stage ya pili si kwa matendo yetu tuliyotenda. Stage ya tatu twapewa matendo ya Yesu Kristo. Hivyo ndo Mungu amepanga hivyo vitabu, amevipanga kwa njia ya ufasaha. Stage ya kwanza wokovu kwa njia ya neema. Stage ya pili tunakumbushwa si kwa matendo yetu yoyote. Baada ya hiyo Mungu anachukua kazi za Yesu Kristo anaziweka ndani ya mwanadamu. Mwanadamu anakuwa na kazi za Yesu Kristo. Alafu hizo kazi zinaanza kuonekana. Kama hizi kazi hazionekani, huyo mtu hajaokolewa kwa neema. Aidha ni wewe, aidha ni mimi. Kama kazi za Yesu Kristo hazionekani, hujaokolewa kwa neema. Ndiyo maana Yesu alisema katika Mathayo 7 mstari wa 19 na 20 natumai, alisema utawajua na utajijua na nitajijua Kwa matendo, kwa matunda. Matunda gani yanaonekana kwangu? Kama una matunda ya Yesu Kristo, haujaokolewa kwa neema. Hiyo ni ile neema nyingine. So uende unaweza jiuliza, acha turudi tena Waefeso tafadhali. Acha turudi tena Waefeso. Waefeso 2:8, 9 na 10. Alafu tusonge mbele tuangalie hizi kazi ni kazi za nani ambazo Mungu anaziweka ndani ya mwanadamu. Mungu anamchukua mwanadamu, anamhubiria injili ya Yesu Kristo. Mungu anamuhuzunisha huyu mwanadamu huzuni ya kiungu, godly sorrow. Mungu anampatia huyu mwanadamu toba, repentance. Alafu Mungu anampatia huyu mwanadamu imani. Anampeleka huyu mwanadamu msalabani, anamsulubisha, anaondoa matendo yake yote maovu, anamsulubisha pamoja na Kristo. Mwanadamu anakuwa amesulubishwa na amekufa pamoja na Yesu Kristo, hana matendo yake yoyote yale. Mungu anachukua matendo ya Yesu Kristo sasa, anaweka ndani ya huyu mwanadamu. Huyu mwanadamu anaanza maisha mapya akiwa ndani ya matendo ya Yesu Kristo, na huo ndio wokovu. Naweza kusoma tafadhali Waefeso 2 mstari wa 8, mstari wa 9 na mstari wa 10.
Waefeso 2 mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema
Kwa maana mumeokolewa. Mungu anasema kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo yetu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu,
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hapo tunaambiwa kwamba wokovu ni bure, wokovu ni zawadi, na si kwa matendo yetu mema, ni zawadi. Waefeso 2 mstari wa 9 sasa
si kwa matendo,
Mungu anasisitiza si kwa matendo,
ili mtu yeyote asije akajisifu.
ili mtu yoyote asije akajisifu. Pastor hajaokolewa kwa matendo, washirika hawajaokolewa kwa matendo, wainjilisti na walimu na manabii hawajaokolewa kwa matendo. Mstari wa 9 Mungu anasema si kwa matendo. Mstari wa 10 ambao ni shabaha yetu kwa uwezo wa Mungu,
Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu,
tulioumbwa katika Kristo Yesu
ili tupate kutenda matendo mema
ili tupate kutenda matendo, ili tupate kutenda matendo. Haya matendo ni ya nani? Kumbuka mstari wa 9, hatujaokolewa na matendo yetu. Matendo yetu yamewekwa msalabani na yamesulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Matendo yetu yote ni tambara bovu, yamewekwa msalabani, yamesulubiwa. So hatuna matendo, tumetolewa kabisa. Na Mungu anasema mstari wa 10, ili tupate kutenda matendo mema. Haya matendo mema yatatoka wapi? Wapendwa, yanatoka heaven, yanatoka mbinguni,
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa
ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
tupate kuishi katika hayo.
Haya ni matendo ambayo Mungu aliandaa. Haya ni matendo ambayo kabla mwanadamu aumbwe, kabla mwanadamu anguke katika dhambi, Mungu aliandaa matendo mema. Haya ni matendo ambayo hayatokani na mwanadamu, yanatokana na Mungu mwenyewe. Ni Mungu aliandaa. Kama vile Mungu anasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 19 mpaka mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Yesu Kristo aliandaliwa. Yesu ni mwanakondoo ambaye aliandaliwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. So Mungu anasema aliandaa kazi. Mungu aliandaa kazi kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliziandaa ili hizi kazi Mungu apate kuziweka ndani yetu baada ya kutupatia toba, baada ya kuondoa kazi zetu zote, kutusulubisha pamoja na Yesu Kristo, kutupatia huzuni ya kiungu, kutuondoa katika ulimwengu na kuchukua uhai wa Yesu Kristo na kazi za Yesu Kristo kuziweka ndani yetu, ili tukifufuliwa pamoja na Yesu tupate kutembea katika hizi kazi mpya. Hivyo ndio Mungu anasema.
Amen.
So kuna kazi ya watu wengi wanakuwa short sighted, wanasema unajua ni wokovu. Hatupewi wokovu tu kwa neema, tunapewa kazi za Yesu Kristo kupitia neema hiyo. Tunapewa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, ni kazi gani hizi? Unaweza soma ya Kiingereza tafadhali, mstari wa 10 ya Kiingereza.
Waefeso 2 mstari wa 10.
Waefeso 2 mstari ni wa 10.
For we are God's handwork,
For we are God's handwork,
Created in Christ Jesus
Created in Christ Jesus to do, hii inasema vizuri, to do good works,
to do good works, which God prepared in advance
which God prepared in advance for us to do.
for us to do. For we are God's handiwork,
For we are God's handiwork,
created in Christ Jesus
created in Christ Jesus to do.
to do good works,
We are created in Christ Jesus to do good works, of which we never had these good works. Hatukuwa na hizi kazi nzuri. Hatukuwa na hizi kazi nzuri. Tumeumbwa ndani ya Kristo, halafu Mungu amechukua kazi za Kristo akaziweka pia ndani yetu. So tunaokolewa kwa neema bila kazi zetu, alafu tunapewa kazi za Kristo ili tupate kutembea katika hizo kazi. Endelea.
which God prepared in advance for us to do.
Which God prepared in advance for us to do. So mtu akiwa ameokolewa atafanya hizo kazi za Yesu Kristo. Angalia Ufunuo 2, tunaweza kusoma tafadhali. Ufunuo 2 mstari wa 25 na 26.
Ufunuo 2 mstari wa 25, lakini shikeni sana mlicho nacho
Lakini shikeni sana mlicho nacho mpaka nitakapokuja.
mpaka nitakapokuja. Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho,
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho,
nitampa mamlaka juu ya mataifa.
nitampa mamlaka juu ya mataifa. Naweza kusoma ya Kimombo tafadhali? Ya Kimombo kuna hiyo jina inaletwa wazi, Works of Christ. Ya King James ni sawa, acha tusome ya King James. Tunaangalia hiyo kazi, hizi kazi ni za nani? Haya matendo ni ya nani Mungu anatupatia? Tunaona Mungu anatupatia kazi za Yesu Kristo, Works of Christ. Kwa lugha ya Kimombo ni Revelation chapter 2 verse 25 na hata pia 26.
Revelation chapter 2 verse 25. But that which you have already hold fast till I come.
But that which you have already hold fast till I come,
And he that overcometh
and he that overcometh
and keepeth my works
and keepeth. Waona Yesu anaziita my works, and keepeth my works unto the end,
unto the end, to him will I give power over the nations.
to him will I give power over the nation. Yesu anaziita my works. Yesu anaziita my works. Si kazi za mwanadamu, hizo ni kazi za Yesu Kristo. Yesu anaziita my works. Inamaanisha ni kazi zake, inamaanisha si kazi zetu. Hivyo ndio Yesu anasema my works. Ukiangalia pia 2 Corinthians, hizo ni works of Christ. Ukiangalia pia 2 Corinthians, ni 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58, tafadhali.
1 Corinthians 15 verse 58. Therefore, my beloved brethren,
Therefore, my beloved brethren,
be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord.
be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. Unaona hiyo jina? Work of the Lord. Work of the Lord. Work of the Lord. Si our works tena, si kazi zetu tena, si matendo yetu tena. Mungu anasema abide, yani tukae, yani tudumu katika kazi, tudumu katika kazi za Bwana, si kazi zetu. Hatukuokolewa kwa matendo yetu. Neema imetupatia toba ambaye ni Yesu Kristo, ametupatia msamaha wa dhambi, pia ametupatia works, ametupatia works of Christ, kazi za Yesu Kristo. Ndio maana tukisoma Wakorintho Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Waweza rejelea tena tafadhali? Waweza rejelea tena tafadhali?
1 Corinthians 15:58.
Naam.
Therefore, my dear brothers
Therefore, my beloved brethren
and sisters, stand firm.
and sisters, stand firm.
Let nothing move you.
Let nothing move you.
Always give yourselves fully to the work of the Lord.
Always give yourself. Hii inaeleza pia vizuri. Always give yourself fully. Fully
To the work of the Lord,
to the work. To the work of the Lord. Kazi ya Bwana. For as much.
because you know that your labor in the Lord is not in vain.
Yeah. Ni vivyo hivyo. Naongea kuhusiana na kazi, the work of the Lord. Si our work. Tuna matendo Mungu ametupatia kwa Waefeso 2 mstari wa 10, matendo ambayo Mungu ametupatia ameweka ndani yetu. Mungu anasema tumeokolewa kwa neema kweli, na pia neema hiyo imetupatia matendo ya Yesu Kristo. So tukiwa na matendo ya Yesu Kristo, tuambiwa tufanye kazi ya Yesu Kristo. Inaitwa the work of the Lord. The work of the Lord. Hatuwezi kufanya the work of the Lord kama hatuna the works of the Lord. So lazima Mungu atuokoe kwa neema, alafu atupatie toba, atupatie wokovu kupitia neema, alafu kupitia neema aeke ndani yetu the works of the Lord, aeke kazi za Yesu Kristo, ndio tuweze kufanya hizo kazi. Hivyo ndio Bwana anasema. So mpaka hapo tumetambua kwamba Mungu akituokoa kupitia neema, anaweka kazi za Yesu Kristo ndani yetu kupitia neema. Kitu kingine ambacho tunapaswa tuelewe, tuangalie kitabu cha Warumi 4 mstari wa 6. Warumi 4 mstari wa 6. Mungu akimwokoa mwanadamu, Mungu akimwokoa mwanadamu, Mungu anaweka kazi za Yesu Kristo ndani ya huyo mwanadamu. Naweza kusoma tafadhali?
Warumi 4 mstari wa 6.
Warumi 4 mstari ni wa 6.
Daudi pia alisema vivyo hivyo
Daudi pia alisema vivyo hivyo
aliponena juu ya baraka za mtu ambaye Mungu
aliponena juu ya baraka za mtu ambaye
humhesabia haki pasipo matendo.
Mungu umhesabia haki. Mungu umhesabia haki. Mungu umhesabia haki pasipo matendo. Hii haki ni ya nani? Haki kwa lugha ya Kimombo inaitwa righteousness. Haki inaitwa righteousness. Unaweza soma ya Kimombo tafadhali.
David says the same thing when he speaks of the blessedness
David says the same thing when he speaks of the blessedness
of the one to whom God credits
of the one to whom God credits righteousness apart from works.
righteousness apart from work.
So Mungu akituokoa kwa neema anaweka ndani yetu righteousness. When God saves us by grace, he imputes the righteousness of Christ in us. God ana impute righteousness ya Christ. Righteousness ni the law. Righteousness ni the lawful. The lawful and the rightful. The lawful, the lawful ama the right deeds of Christ. Mungu anaweka ndani yetu. Righteousness inamaanisha the lawful. Tutaangalia katika maandiko, inamaanisha the lawful. Yaani lawful, zile kazi zote njema za sheria Mungu anaziweka ndani yetu. Hiyo ndio inamaanisha righteousness. Na pia hapa tuelewe righteousness inamaanisha the ability to do what is right. Righteousness inamaanisha kutenda haki, yani kufanya mambo mema. Righteousness ni kutenda mambo mema, ni kufanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Righteousness ni kutembea katika amri za Bwana. So Mungu anasema amebarikiwa mtu yule ambaye Mungu muhesabia haki, Mungu muhesabia haki pasipo matendo yake. Mungu anatuhesabia haki ya Yesu Kristo pasipo matendo yetu. Huu ni wokovu. So Mungu akituhesabia, akituokoa kwa neema, anachukua haki ya Kristo anaiweka ndani yetu. Hii haki tutaiangalia. Hata tuangalie kitabu cha Wafilipi 1, Wafilipi 1 mstari wa 11. Unaweza kusoma ya Kimombo King James kwanza, alafu tuangalie ya Kiswahili. Kwa Kimombo ni Philippians 1 verse 11.
Philippians 1 verse 11,
Philippians 1 verse 11.
filled with the fruit of righteousness
Filled with the fruits of righteousness.
that comes through Jesus Christ,
Mpaka hapo kwanza. That comes through Jesus Christ. Rejelea tena tu mpaka hapo.
filled with the fruit of righteousness,
Tujazwe na matunda ya haki. Kumbuka righteousness, haki inamaanisha uadilifu katika amri za Mungu. Inamaanisha kutenda mema. Haki inamaanisha kutenda yaliyo haki, kutenda mema machoni pa Bwana. So Mungu anasema katika hii, tujazwe na matunda, tujazwe na matendo, tujazwe na matendo ya haki. Matendo ya haki, yani matendo mema yanayotoka kwa Yesu Kristo. Rejelea tena Philippians chapter 1 verse 11 tafadhali.
filled with the fruit of righteousness
Fill with the fruits of righteousness
that comes through Jesus Christ,
that comes. Waona hiyo? That comes through Jesus Christ. Haya matendo ya haki, hii huku kutenda haki, hayo matendo ya haki ya Yesu Kristo yanakuja kwa njia ya neema. Tunapomwamini Kristo, Mungu anayaweka ndani pia. Mungu akimwokoa mwanadamu anachukua matendo mema ya haki, anatoka kwa Yesu, anayaweka pia ndani yetu. Hivyo ndo Mungu anasema fill with fruits of righteousness, ambayo zinatokana kwa nani?
filled with the fruit of righteousness
Fill with the fruits of righteousness.
comes through Jesus Christ.
Tujazwe na matendo ya haki yanayokuja ama yanayotokana na Yesu Kristo. Ya Kiswahili inaweza kusema vipi?
Nitarudia King James,
Tafadhali.
being filled with the fruits of righteousness
Being filled with the fruits of righteousness
which are by Jesus Christ,
which are by Jesus Christ. So si zetu, si zako, Lakini ukiokolewa kwa neema, huwa Mungu anaweka kando matendo yako na yangu, alafu anachukua matendo ya haki ya Christ, yani the lawful deeds of Christ. Mungu ana impute ndani ya your soul. Mungu ana impute ndani ya my soul. So hizi ni deeds. These are the lawful deeds of Christ. Mungu ana impute ndani ya soul ya mwanadamu by grace. So uweza ona haya matendo ya haki ya Yesu Kristo hayatokani na mimi, hayatokani na wewe. Ni yale Mungu ameandaa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. So tunaposikia injili ya Yesu Kristo, ninapoisikia injili ya Yesu Kristo, ninapoiamini kwa uwezo wa Mungu, ninapopata toba, ninapopata msamaha wa dhambi, Mungu anachukua kazi za Yesu Kristo, righteousness of Christ, anaweka ndani yangu, pia anaweka ndani yako. So na wana kazi za Yesu Kristo, na wana lawful deeds of Christ, lawful deeds of Christ, na wanazo pia, wewe unakuwa nazo, zinakuwa ndani yako na zinakuwa ndani yangu pia. Zaendelea tafadhali.
being filled with the fruits of righteousness
Being filled with the fruits of righteousness
which are by Jesus Christ,
which are by Jesus Christ
unto the glory and praise of God.
unto the glory and praise of God. Hivyo ndio Mungu anasema. So tunaona kwamba neema, Waefeso 2 mstari wa Waefeso 2 mstari wa 10, tunaona neema inatupatia kazi za Kristo. So mtu akisema kwamba nimeokolewa kwa neema na kama matunda yake hayaleti kazi za Kristo, Hiyo inaitwa false conversion. Hiyo ni injili nyingine. Huyu mtu hajaokolewa. Hawezi kuwa kwa usherati, hawezi kuwa kwa uzinzi, hawezi kuwa kwa chuki, hawezi kuwa kwa hasira. Waendelea consciously, constantly, continuously. Alafu huku kwa mdomo unasema nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mimi ni mtakatifu na mwenye haki kama Mungu mwenyewe. Mungu hazini, wewe mbona unazini? Haya si matendo ya Yesu Kristo. So mtu yuko mbali, hajaelewa neema. Wapendwa, Mungu anataka tuelewe neema. Nielewe neema katika undani. Ya neema ina sura nyingi sana, na kwa uwezo wa Mungu tutakuwa tunaziangalia. Na wewe ambao unasikia, wacha tuzidi kuomba tu rehema ya Mungu. Mungu atufundishe neema zaidi na zaidi. Neema ina undani kweli, si venye tu mwanadamu anafikiria kwa ujuu. Neema iko na undani. So kama una kazi za Yesu Kristo, haujaokolewa kwa neema. Kama hakuna toba, kugeuzwa kutoka kwa zile dhambi ulikuwa unazifanya kabla uamini umeokolewa, haujaokolewa kwa hiyo neema. Kama bado unaendelea kuogelea kwa dhambi, inamaanisha hizo dhambi haujasamehewa, hazijafutwa na damu ya Yesu Kristo. Ndio maana unaendelea kuogelea ndani ya hizo dhambi na huna nguvu ya kuzishinda, maana bado uko connected na hizo dhambi. Wapendwa, acha tuangalie hino righteousness of Christ inamaanisha nini. Tumesoma kazi za haki za Yesu Kristo, kazi za haki za Yesu Kristo. Acha tuangalie King James tafadhali, kitabu cha Waefeso. Mungu akisema amekuhesabia haki, anamaanisha ameweka nini ndani yako? Akisema ame impute, ameweka ndani yetu righteousness of Christ, matendo ya haki ya Yesu Kristo, inamaanisha nini? Acha tuangalie Waefeso 18 mstari wa 26 na 27. Tunaangalia nini? Tunaangalia Mungu anasema ametuokoa kwa neema. Ametuokoa kwa neema. Na katika neema hiyo akachukua righteousness, akachukua haki ya Yesu Kristo, kazi za Yesu akaziweka ndani yetu. So jina haki, haki, haki ya Yesu Kristo. Tutoe matunda ya haki yaliyotokana na haki ya Yesu Kristo. Haki ya Yesu Kristo inamaanisha nini? Ndio tunaangalia righteousness of Christ inawekwa ndani yetu. Hii inamaanisha nini?
Waefeso.
Waefeso 18 mstari wa 20, Waefeso 18 26 na 27. Hiyo ni King James. Samani, Ezekieli. Ezekieli. Samani, tumesoma Waefeso sana. Naona natekwa tu kwa Waefeso. Ezekieli tafadhali. Ezekieli 18 26 na 27. Samahani, Ezekieli.
Ezekiel 18:26.
Ezekieli 18 26.
When a righteous man turneth away from his righteousness
When a righteous man, unaona hiyo jina? When a righteous man, a righteous man inamaanisha mwenye haki, akigeuka, when he turns from his righteousness,
and committeth iniquity
na afanye maovu,
and dieth in them,
alafu afe katika hayo maovu, kwa hayo maovu yake ambayo amefanya atakufa.
for his iniquity that he has done shall he die.
So hapo tunaona mwenye haki akigeuka kutoka kwa haki yake. Mungu ametumia neno righteousness. Righteousness. Akaacha kufanya righteousness, akaacha kufanya haki, akaacha kufanya matendo mema, akageukia matendo mabaya. Mungu anasema kwa hayo matendo yake mabaya atakufa. Angalia sasa mstari wa 27. Ezekieli 18:27 yatupatia moyo mpana sasa wa hayo ambayo yanayozungumziwa.
Again, when the wicked man turneth away from his wickedness
Tena mtu muovu ni yule anafanya maovu. So Mungu anasema huyu mtu muovu ambaye anazini, anaiba, anatukana, haamini injili ya Yesu Kristo, amezaliwa na dhambi ya Adamu, bado anaishi na dhambi ya Adamu. Huyu mtu muovu anafanya huu uovu. Mungu anasema akigeuka kutoka kwa huo uovu
that he hath committed,
ambao amekuwa akitenda,
and doeth that which is lawful and right,
ya and do, alafu afanye Yale ambao ni ya haki, lawful. Hiyo neno lawful inatokana na righteousness. Unakumbuka tumeanza ikisema mwenye haki akigeuka kutoka kwa haki yake. Mwenye haki 26, mwenye haki akigeuka kutoka kwa haki yake, righteousness, akigeuka kutoka kwa righteousness, afanye maovu, atende mabaya. Alafu sasa mstari wa 27 inasema mtu ambaye sasa anafanya mabaya, anafanya evil, anafanya iniquity, anafanya wicked, akigeuka afanye righteousness, afanye lawful, lawful, atende yale mema yaliyo katika sheria ya Bwana, atende yale mema yaliyo katika amri ya Bwana. Hiyo ndio inamaanisha righteousness. Hiyo ndio righteousness, lawful and right. Weza rejelea tena 27 tafadhali.
Again, when the wicked man turneth away from his wickedness
Again, when the wicked man turn away from his wickedness that he has committed,
that he hath committed, and doeth that which is lawful and right,
and doeth that which is lawful and right,
shall save his soul alive.
he shall save his soul alive. So hapo twapata maana ya righteousness of Christ. Hapo twapata maana ya Wafilipi 1 mstari wa 11. Righteousness of Christ inamaanisha the lawful deeds of Christ. Inamaanisha matendo ya udalimu, matendo ya haki ya Yesu Kristo, yale matendo mema ya Yesu Kristo. Matendo mema ya Yesu Kristo ndio anayekuwa ndani yetu. Tukiokolewa kwa neema, Mungu anachukua matendo mema ya Yesu, the right deeds of Christ, righteousness of Christ, yanayekuwa ndani yetu. Neema inatupatia kazi za Yesu Kristo. Neema inatupatia the righteousness of Christ. Grace gives us the righteousness of Christ. Hivyo ndo Mungu anataka tuone. If I don't have the righteousness of Christ, then it means that I'm not saved by grace. If you don't have the righteousness of Christ, then it is clear that you are not saved by grace through faith. That's a false conversion. Nikiwa sina matendo ya haki ya Yesu Kristo, sina matendo ya haki ya Yesu Kristo, basi ni sawa na mimi ama wewe hatujaokolewa kwa neema. Maana kazi ya neema ni kutupatia msamaha wa dhambi. Neema inatupatia toba, inatupatia msamaha wa dhambi, yani ni wokovu, alafu inatupatia matendo ya haki ya Yesu Kristo. Hizi vitu vitatu. So lazima zionekane kwako, lazima zionekane kwangu. Na kama yoyote anaonekana kwako, basi Mungu apewe sifa. Mungu amekupatia, amekuokoa kwa neema kupitia imani. Mungu apewe sifa. Matendo ya Yesu yamekuwa ndani yako pia. Mungu apewe sifa kwa haya. Ndio maana Yesu alisema utawajua kwa matunda yao. Matunda. Waefeso, wa Filipi samani 1 mstari wa 11 inaongea kuhusiana matendo ama matunda ya Yesu Kristo. Mwanadamu akiokolewa, matunda ya Yesu Kristo anayekuwa ndani yake. Alafu anaonekana tu, alikuwa mlevi sasa halewi tena. Alikuwa mzinzi sasa hazini tena. Alikuwa mwenye matusi sasa hatukani tena. Haya matunda ya Kristo, pengine unajiuliza, haya matunda ya Kristo, matunda ya Yesu, matunda ya Yesu, kazi za Yesu, hizi ni gani? Tukiangalia Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Haya matunda lazima yaonekane kwa mtu ambaye ameokolewa kwa neema, maana neema inatupatia toba, neema ambaye ni Yesu anatupatia wokovu, neema ambaye ni Yesu anatupatia haki yake mwenyewe. So lazima hizi tatu zionekane.
Wagalatia 5 mstari wa 22.
Wagalatia 5 mstari wa 22 tafadhali.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria.
Katika mambo kama haya hakuna sheria. Hivyo ndo Bwana anasema lazima utakuwa na upendo, lazima utakuwa na kiasi. Haya ni matunda ya Yesu Kristo. Zaidi ya yote pia matunda ya Yesu Kristo Ni haki na utakatifu. Kiangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16, Mungu anasema kwa maana mtakuwa watakatifu, iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. So tunda la Roho ama tunda la Mungu, tunda la Yesu Kristo, kazi za Yesu Kristo zote ni moja, maana Roho ni mmoja, zote zinatoka kwa mahali pamoja. So kazi za Yesu Kristo, matunda ya Yesu Kristo ni utakatifu pia. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16, Mungu anasema iweni watakatifu kama venye yeye alivyo mtakatifu. So utakatifu pia ni tunda mojawapo la Yesu Kristo, na si matunda tu ya kukiri, lakini pia matunda ya nje. Utakatifu umegawanyika mara mbili. Kuna utakatifu wa moyo kwa imani na kuna utakatifu wa mwili, utakatifu ambao unaonekana. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 15, tuambiwa sasa tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote, katika tabia zetu zote tuwe na utakatifu. So neema ikituokoa, inatupatia kazi, inatupatia haki za Yesu Kristo ndani yetu, inatupatia righteousness of Christ ndani yetu. Naweza kusoma pia matendo ya Yesu Kristo ambayo neema inatupatia. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 16.
Waraka wa Petro wa kwanza 1 mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, kuweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Kwa maana imeandikwa kuweni watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Mungu anasema kuweni watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Yesu Kristo ni sura ya Mungu. Yesu Kristo ni sura ya Mungu. Ukisoma Wakolosai inaeleza Yesu Kristo ni sura ya Mungu. Kuna roho mmoja, roho wa Mungu ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo. Yesu alituambia tukimuona yeye tushamuona Baba. Akamwambia Filipo na Thomas, munasema nini nyinyi? Mkiniona mimi niwaonyeshe Baba. Mkiniona mimi tayari mshamuona Baba. Yesu ni sura ya Baba. Mungu ni mtakatifu, anasema tuwe watakatifu. Hiyo ndio tabia yake. Na kwa watakatifu hatua ya kwanza kwa imani. Waraka wa kwanza wa Petro 1:16 ni utakatifu kwa imani. Baada ya hiyo ukiangalia mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Petro 1:15 inasemaje?
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Bali kama yeye aliyetuita, aliyetuita ni Mungu, aliyetuita ni Yesu Kristo, alivyo mtakatifu.
kuweni watakatifu katika mwenendo wenu wote
Mungu anasema tuwe watakatifu katika mwenendo wetu
wote.
wote. Mwenendo ni tabia, mwenendo ni matendo. Ndio maana Mungu anajua hatuna matendo matakatifu. Anatupeleka msalabani kupitia injili ya Yesu Kristo. Anatuweka kwa msalaba, anatusulubisha pamoja na Yesu Kristo. Alafu anachukua matendo matakatifu ya Yesu Kristo, anayaweka ndani yetu kwa neema. Tunafufuliwa tena na Yesu Kristo tukiwa na matendo ya Yesu Kristo, matendo matakatifu ya Yesu Kristo. Mungu anasema hiyo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Natumai pia tunaweza angalia kitabu cha Yohana 10. Yohana 10 mstari wa 32. Neema inatupatia kando na kutuokoa tu, inatupatia kazi za Yesu Kristo. Neema inatupatia kazi za Yesu Kristo. Na hizi kazi mpendwa zinatoka mbinguni. Tukiokolewa kwa neema, twapewa kazi za Yesu Kristo kutoka mbinguni zinawekwa ndani yetu. Naweza soma tafadhali kitabu cha Yohana 10 mstari wa 32.
Yohana 10 mstari wa 32.
Yohana 10 mstari wa 32.
Lakini Yesu akawaambia,
Lakini Yesu
nimewaonyesha miujiza mingi mikubwa
akawaambia, nimewaonyesha miujiza mingi mikubwa kutoka kwa Baba yangu.
kutoka kwa Baba yangu. Ni ipi katika hiyo mnataka kunipiga mawe?
Ni ipi katika hiyo mnataka kunipiga mawe? Acha tusome ya Kizungu tafadhali, King James. Hiyo kama inasema works ni sawa. NIV inasema works.
But Jesus said to them,
But Jesus said to them,
I have shown you many good
Yes. Yesu anasema I have shown you. I have shown you many good works. Many good works.
From the Father.
Mpaka hapo. From the Father. Yesu anasema nimewaonyesha kazi nyingi njema from the Father, kutoka mbinguni. So Mungu akituokoa kupitia neema, anachukua kazi njema zake, njema za Yesu Kristo, anaziweka ndani yetu. Mungu anaziweka ndani yetu. Ndio maana Mungu anasema hapo katika Yohana 10 mstari wa 32, Yesu anawaambia Mafarisayo, watoza ushuru, Masadukayo, walimu wa sheria, anawaambia nimefanya kazi nyingi sana, nimefanya kazi nyingi sana njema kutoka mbinguni. Katika hizi kazi zote zimetoka kwa Baba. Ni nini, ni yapi mnataka kuyapiga mawe? Waweza regelea tafadhali.
But Jesus said to them,
But Jesus said to them,
I have shown you many good works
I have shown you, nimewaonyesha kazi nyingi njema kutoka kwa Baba.
from the Father.
So hizi kazi njema ambayo Yesu alikuwa pia anazifanya, anasema si zake, ni za Baba. So ni vivyo hivyo neema ikituokoa, Mungu licha ya kuwa anachukua kazi za Yesu tu, Mungu pia anachukua kazi zake. Yesu anaziita good works ambazo zimetoka from the Father. Yesu anaziita kazi njema ambazo zimetoka kwa babake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukiokolewa twapewa kazi njema, twapewa kazi njema za Yesu, twapewa kazi njema za Baba, twapewa kazi njema za Baba, twapewa righteousness of God. Tutaangalia muda si mrefu. Tumeangalia kazi, neema inatupatia kazi za Yesu njema. Mungu anasema wacha niwaongeze paka kazi zake mwenyewe. Yesu anaongea sasa kuhusiana na kazi za Mungu. So neema inatupatia kazi za Yesu Kristo, na neema inasema kuna addition. Hizo hizo kazi za Yesu ni za Baba, na sasa tuangalia kazi za Baba ambazo Yesu amepewa na Baba, na alafu Yesu anatupatia sisi kupitia neema. So tunazidi kupanda, Mungu anatupandisha katika kiwango chengine, kwamba mwanadamu akiokolewa kwa neema haiwi story. Mungu anachukua kazi za Yesu Kristo anaweka ndani yake. Mungu sasa anatupeleka katika maandiko akisema, Yesu akiwa duniani aliwauliza, ni kazi gani mnataka kupiga mawe? Nimeonyesha kazi nyingi sana njema za kutoka kwa Baba. Oh, sasa tunaangalia neema inatupatia kazi za Baba. Neema inatupatia kazi za Baba. Na ukiwa na kazi za Mungu na wakiri kweli umeokolewa kwa neema, basi kuna uwezekano umeokolewa kwa neema, injili ikiwa iko sawa, injili ikiwa sawa. Lakini kama una kazi za Mungu, hauna kazi za Yesu Kristo, utakiriaje umeokolewa kwa neema? Na kazi ya neema inakupatia kazi za Yesu, inakupatia kazi za Mungu. Righteousness of God. Waweza endelea nao mstari? Waweza uanza tu, ni sawa.
But Jesus said to them,
But Jesus said to them,
I have shown you many good works from the Father.
I have shown you many good works from the Father.
For which of these do you stone me?
Yesu anawaambia, which of these do you stone me? Yesu anawaambia, nimeonyesha kazi nyingi kutoka kwa Baba. So kuna kazi neema inatupatia pia kutoka kwa Baba. Tuangalie Wakorintho wa pili, tunaweza soma ya Kimombo, tutaregesha kwa lugha ya Kiswahili. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Kwa nini tunasoma sana Kizungu? Kizungu kuna maneno mengine ambayo hayajawekwa wazi sana kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kimombo yamewekwa wazi zaidi. Ndio maana tunaangalia lugha ya Kimombo mahali tafsiri ya Kiswahili imetoka. So tunarudi kwa original ya tafsiri ya Kiswahili. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21.
Tafadhali.
For he hath made him to be sin for us,
For he, Mungu amemfanya Kristo awe dhambi kwa ajili yetu,
who knew no sin,
Who knew no sin. Kristo ambaye hakujua dhambi, hakutenda dhambi, Mungu alimfanya dhambi kwa ajili yetu.
That we might be made the righteousness of God in him.
Rejelea tena hatua by hatua,
That we might be
that we, sisi sasa, ili tufanyike, we might be, that we might be, ili tuwe, ili tufanywe
made the righteousness of God.
the righteousness, unaona hiyo jina, the righteousness of God, ili tufanywe, mpaka hapo kidogo, ili tufanyike the righteousness of God. Kumbuka righteousness inamaanisha lawful, lawful deeds. Righteousness inamaanisha lawful and right deeds of God. So sisi tupewe lawful deeds of God. Sisi tufanywe the lawful and the right of God. Ikisema righteousness of God, Yesu alifanywa sin ili sisi tufanywe righteousness of God. Sasa yaongea kuhusiana na righteousness of God. Kumbuka Wafilipi 1 mstari wa 11 ilisema fruits of righteousness of Christ. So neema inatupatia fruits of righteousness of Christ, inatupatia maadili mema, inatupatia matendo mema, matendo ya haki, matendo ya utiifu wa amri ya Yesu Kristo. Na sasa inatupatia matendo mema ya matendo ya haki ya Mungu. Neema inatupatia matendo ya haki ya Mungu, lawful deeds of God. Neema inatupatia. Yesu anafanywa dhambi ili sisi tufanyike righteousness of God, tufanyike haki ya Mungu, tufanyike matendo mema ya Mungu, tufanyike lawful deeds, lawful deeds, tufanyike right deeds, matendo ya sawa ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, hivyo ndo Mungu anasema. So si mchezo mtu akisema nimeokolewa kwa neema, ina maana ndani yake akona matendo ya haki, akona matendo ya usawa, akona matendo mema, akona matendo ya amri ya Mungu ndani yake. Akona matendo yale mema ya Yesu, matendo ya haki ya Yesu yamekuwa ndani yake. Akona matendo ya Mungu, the righteousness of God, matendo ya Mungu yale ya haki yamekuwa ndani yake kupitia neema. Mtu anafaa ishi kama Mungu, kwa sababu yale ambayo Mungu anafanya mbinguni, Mungu ameyaweka ndani yake. Yale ambayo Yesu alifanya duniani, Mungu ameyaweka ndani yake. So mtu anafaa atembee katika hiyo kama ameokolewa kwa neema kweli. Yeah, hiyo ndo injili. Hivyo ndo Mungu ana display the gospel of grace. Licha ya kuwa tutakuja kuangalia baadaye kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu itakuwa ujumbe mrefu sana, lakini haya yaweke katika moyo wako tafadhali, na tuelewe vizuri. Neema haitaki matendo yetu. Sawa sawa, Mungu akipenda kutakuwa na somo hili. Neema haitaki matendo yetu. Neema inaondoa matendo yetu. Hiyo ndio sura ya kwanza ya neema. Na sura ya pili ya neema ni kwamba neema inatupatia matendo ya Yesu, na neema inataka matendo ya Yesu. Watu wamezoea nimeokolewa kwa neema, nimeokolewa kwa neema, lakini mbona unalewa? Ah, si unajua nimeokolewa kwa neema. Neema iangalii matendo yako. Very true. Pesi ya kwanza, stage ya kwanza ya neema ni haitaki matendo yako, haitaki ulevi wako, haitaki chochote, haiangalii chochote chako. Ikikuokoa, neema ya kupatia matendo ya Mungu ndani yako, matendo ya Yesu ndani yako. Alafu neema sasa inasema, mbona una matendo? Waona? Waona venye neema inasema, mbona una matendo? So neema inasema hapana, nataka matendo ya Mungu. Nashindwa, si neema imesema nimeokolewa bila matendo. Imeniokoa bila matendo. Imekuokoa bila matendo yako. Yako yamewekwa kando. Neema inachuja matendo yangu na yako na ya ulimwengu wote. Yanaondolewa, yanawekwa msalabani, yanaondolewa. Neema inasema sijakuokoa kwa sababu uko na uzuri. Wewe ni mlevi na utaokolewa ukiwa kwa hali hiyo hiyo, ukipewa toba, upewe huzuni ya kiungu toba, alafu Mungu akuweke msalabani, aondoe matendo yako. Neema iondoe matendo yako.
Alafu neema inakupatia matendo ya Mungu, matendo ya Yesu Kristo, righteousness of God and righteousness of Christ. Alafu neema inasema sasa nataka matendo ya Yesu. Neema inaanza kudai matendo. Haidai matendo yako, inadai matendo ya Yesu na matendo ya Mungu ndani yako. So kumekuwa na mali angapo shetani anapenya. Pesi ya kwanza si kwa matendo yetu. Siokolewi kwa sababu ya chochote chema. Pesi ya kwanza na okolewa kwa sababu ya neema ya Mungu. Baada ya neema ikikuokoa, neema inakupatia matendo ya Kristo. Alafu neema inasema sasa nataka matendo. Neema inasema sasa nataka matendo. Hii ni sura ya pili ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Haya tutakuja kuiangalia. Licha ya kuwa Mungu anatayarisha moyo wako na anatayarisha moyo wangu ili tujue kuna upana wa neema. Upana wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipomwona Mungu, Mungu alimwambia Musa, huwezi niona, huwezi niona uso wangu. Kulikuwa na uso, sawa. Mungu yuko na sura. Mungu alimwambia Musa, hauwezi kuona sura yangu. Katika Exodus 32 tutakuja kuangalia. Mungu alimwambia Musa, hii sura yangu huwezi kuiona, lakini unaweza kuona sehemu nyingine ya nyuma. Unaweza kuona mgongo wangu, lakini sura yangu huwezi kuiona. So neema ina sura mbili. Neema kwanza kabisa inasema haustahili na si kwa matendo yako. Yaondoa matendo yako ya kuokoa. Alafu neema sura ya pili sasa ndio uso wa Bwana. Neema inachukua matendo ya Mungu inaweka ndani yako. Sasa neema inasema nataka matendo. Nataka matendo ya Bwana. Nataka matendo. So nikibaki kwa sura ya kwanza, Musa amemwona Mungu mgongo, Musa amemwona Mungu mgongo na ametosheka hivyo, shetani atakudanganya. Ndio maana kuna watu wameingia wakihubiri neema, lakini hawaelewi kwamba neema inataka matendo ya Mungu, haitaki matendo yako. Haikuokoi na matendo yako mara kwanza, lakini ikishakuokoa inachukua matendo ya Mungu inaweka ndani yako, inachukua matendo ya Kristo inaweka ndani yako. Alafu neema inasema sasa nataka matendo ya Mungu. Ni hivyo hivyo. Haya tutakuja kuyaangalia, lakini pia nashukuru Mungu, haya yameweza kutayarisha mahali tunashuka, mahali tunashuka. Mungu anataka matendo. Acha tuangalie mwanamke mmoja aliokolewa hivi hivi, alisikiza Injili ambaye anaitwa Dorcas. Alisikiza Injili. Baada ya kusikiza Injili, huyu Dorcas akaiamini Injili, akaokolewa pasipo matendo yake. Mungu akachukua matendo ya Yesu na matendo yake akaeka ndani ya Dorcas. Dorcas sasa yuko na matendo mema chini ya neema. Neema ikawa inasimama inamwambia Dorcas, nataka matendo mema sasa. Na shida, neema inaitisha matendo. Yes, inaitisha matendo mema ambayo neema imekupatia sasa. Tukizaliwa hatujapewa matendo ya Mungu, tuko na matendo ya Adam. Neema haijatupatia matendo. Neema haitutuishi matendo. Neema inakuokoa bure. Lakini baada ya kuokolewa, neema inatupatia matendo ya Mungu, alafu inasema mimi ni neema sasa. Mimi ni neema sasa, naitisha matendo sasa. Matendo ya Yesu yako wapi? Ndio maana baada ya kuokolewa kwa neema, neema inataka matendo, inataka works. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni mojawapo ya ile mihuri. Mihuri, huwa kuna mihuri. Ndani ya neno la Mungu kuna mihuri ambayo hakuna mtu anaweza fungua hicho kitabu isipokuwa Yesu tu atufunulie kwamba kumbe kuna zaidi ya neema. Neema haitaki matendo yetu, lakini neema inataka matendo ya Yesu Kristo. So nijue neema inataka matendo ya Yesu Kristo, na kama sina matendo ya Yesu Kristo basi sijaokolewa kwa hiyo neema. So tuangalie Matendo ya Mitume. Neema inataka matendo. Neema inataka matendo. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36. Neema inataka matendo, matendo ya Bwana, yale ambayo matendo yamekuwa ndani yako na ndani yangu. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36.
Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha,
Huko Yafa palikuwa na mwanafunzi jina lake Tabitha,
ambalo kwa Kiyunani ni Dorcas.
ambayo kwa Kiyunani ni Dorcas.
Huyu alikuwa mkarimu sana,
Dorcas alikuwa mkarimu sana,
akitenda mema na kuwasaidia maskini.
akitenda mema. Dorcas akitenda mema. So Dorcas alikuwa anatenda mema. Ya Kizungu inasemaje?
In Joppa there was a disciple named Tabitha.
In Joppa There was a disciple named Tabitha.
In Greek, her name is Dorcas.
In Greek, her name is Dorcas.
She was always doing good
She was always doing good
and helping the poor.
and helping the poor. Hii yangu inasema King James, now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman, this woman was full of good works. This woman was full of good works. Hizi works ni kazi gani? Hizi works, Dorcas aliokolewa. Dorcas alikuwa mwenye dhambi, akasikia injili ya Yesu Kristo. Kwa neema Dorcas akapewa toba, kwa neema Dorcas akapewa msamaha wa dhambi, yani wokovu. Kwa neema Dorcas akapewa works of Christ. Dorcas akapewa works of Christ. Sasa hizo works of Christ zikawa zinaonekana. Neema ikawa ina demand works of Christ. Neema ikawa inataka kazi za Yesu Kristo. Ndio maana Dorcas, maandiko anasema Dorcas was full. Dorcas was full of good works. These are the works of Christ. Dorcas was full of works of Christ. So tukiangalia hii ni sura nyingine ya neema. Neema inataka works of God. Yes. Neema inataka works of Christ. Yes. Neema ina demand works of Christ. Neema ina demand works. Pia tunaweza kusoma Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Dorcas was full of works, full of good works. These are the good works of Christ. Hizi ndio zile kazi za Yesu Kristo ambazo tumeangalia hapo awali katika Ufunuo 2 mstari wa 25 na 26. Yesu anasema keep my works, keep my works. The works of Christ are good. The righteousness of Christ is good and lawful. Tunaweza kusoma Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza 2 mstari tunaweza angalia ni wa 10.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 10. But with good deeds
But with good deeds, but with good deeds. Endelea.
appropriate for women who profess to worship God.
Appropriate to women who profess to worship God,
Bali kwa matendo mazuri
bali kwa matendo mazuri. Mungu anasema matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu.
wanaokiri kuwa wanamcha Mungu. Hivyo ndo Bwana anasema. Hii King James yangu inasema but which becometh women processing godliness with good works. King James inasema good works. Ni wanawake ambao walikuwa na kazi mbaya kabisa, hawakuokolewa kwa kazi zao nzuri, walipewa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipewa toba, na baada ya kupewa toba kama Dorcas, bado inaongea kuhusiana na wanawake kama hao, walipewa toba, wakapewa msamaha wa dhambi kwa neema, wakaokolewa kwa neema. Neema ikawapatia works of Christ, neema ikawapatia righteousness of Christ, neema ikawapatia righteousness of God, ikawapatia matendo mema ya Kristo na matendo mema ya Mungu. Hawa wanawake sasa, kwa Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 10, Mungu anasema but which becometh women, women kama Dorcas, possessing godliness with good works, na kazi njema. Good works ni zile za Christ. Weza kuona neema inaenda hand to hand na good works. Neema ina demand, inataka. Neema ina demand good works. Grace demands good works of Christ, not our own works, lakini good works of Christ. So hakuna kitu kama nimeokolewa kwa neema lakini niko kwa usherati, uzinzi na uchafu mwingine. Hapana. Neema inataka good works. We must continue doing the good works of God if we have the righteousness of God. So tuweza ona pia Timotheo, hiyo hiyo Timotheo wa kwanza tuangalie 6, hiyo hiyo Timotheo wa kwanza tuangalie 6 mstari wa 18. Timotheo wa kwanza 6 tunaweza angalia mstari wa 18.
Timotheo, but waweza soma King James tafadhali?
That they do good, that they do good,
But they do good.
that they do good,
Yeah, that they do good.
that they be rich in good works,
That they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate.
ready to distribute, willing to communicate.
Naweza rejelea tena tafadhali?
That they do good,
Unaona grace? Grace ina demand. Grace demands that we are supposed to do good. Neema inaamuru, neema inatoa amri, tunapaswa tutende mema. Neema inasema tunapaswa tutende mema. Tunapaswa tutende mema. So hakuna kitu kama nimeokolewa kwa neema siwezi tenda mema. No. Hiyo ni excuse ya kutoka kwa ibilisi shetani. That's another gospel. Hiyo ni injili nyingine. Neema inasema that they do good. Tunapaswa tutende mema. Endelea, ili tuwe matajiri katika kazi njema, katika matendo mema. Rejelea tafadhali.
that they do good,
That they do good,
that they be rich in good works,
ili wafanye mema na wawe matajiri, wawe na utajiri katika kutenda matendo mema,
ready to distribute,
wakiwa tayari kupatiana ama kusambaza,
willing to communicate.
wakiwa pia na moyo wa tayari kunena na wengine. Waweza kuona neema. Bwana Yesu asifiwe. Waona neema na njia nyingine, waona neema na mtazamo mwingine, si ndio? Waona neema na sura nyingine. Hii ni ile sura sasa ya Mungu. Mungu alimwambia Musa, hapana, waweza kuniona tu mgongo wangu. Musa akamwona Mungu mgongo katika Exodus 32. Ukishuka kabisa, Musa anamwona Mungu mgongo. Hii ni sura ya kwanza ya neema. Mungu akamwambia Musa, huwezi niona sura ya pili. So sura ya pili ya neema ni hino. Neema mara ya kwanza inatuambia si kwa matendo yenu, utaokolewa si kwa matendo yako. Baada ya kuokolewa sasa kwa neema, neema inachukua matendo ya Kristo inaweka ndani yako, matendo ya Mungu inaweka ndani yangu. Alafu neema inaniambia sasa that they may do good. Neema inasema sasa unapaswa uyafanye mema. Sasa unapaswa utende matendo mema yale ambayo Mungu ameweka ndani yako kupitia neema, yale ambayo Mungu ameweka ndani yako, yale ya Yesu Kristo na ndani yangu vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Tuangalie mstari wa 5 na mstari wa 10, the same book tafadhali. Timotheo wa kwanza 6, Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 10.
Well reported of for good works.
Well reported for good, unaona hiyo neno? Well reported for good works. Well reported for good works. Hii ni kuchagua. Wanaongea kuhusiana na watakatifu. Wanaongea kuhusiana na watakatifu jinsi wanafaa wawe. So katika kipengele kimoja cha tunda ambao watakatifu walikuwa wanaangaliwa nayo, natumai ni wajane, walikuwa wanaangaliwa nayo works, good works. Neema inataka good works. Kanisa la mitume, kanisa la Yesu Kristo linataka good works. Grace ni Christ ana demand good works. Bwana Yesu asifiwe. Christ ana demand good works. Akiziweka ndani ana demand. Tukizaliwa wenye dhambi, ha demand good works. All our works anasema ni filthy, ni chafu, ni tambara chafu. Hataki chochote kwetu tukizaliwa wenye dhambi. Tukishaokolewa kwa neema, hiyo neema inatupatia kazi za Kristo na kazi za Mungu ndani yetu. Alafu neema inasema sasa, ambaye ni Yesu, nataka kazi za Mungu na require kazi njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hivyo ndio Mungu anasema. So tunaweza kusoma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 10 tafadhali.
Well reported of for good works.
Well reported of for good works.
If she have brought up children,
If she has brought up children,
if she has lodged strangers,
if she has lodged stranger, kama huyu mwanamke Lazima awe na matendo mema huyu mjane, matendo mema. Lazima awe amefundisha watoto wake vizuri, lazima awe amewakaribisha. Utasoma ya Kiswahili pia, amewakaribisha
If she have washed the saints' feet,
wageni, kama ameosha miguu ya watakatifu,
if she have relieved the afflicted,
kama pia amewapa afueni, amewasaidia wale ambao wako katika dhiki, wako katika mateso, amewapa moyo na akawapatia uhai.
if she have diligently followed every good work.
Yes, na kama amefata kwa bidii, amefata kwa bidii kila kazi njema. Good works. Good works. So neema ina demand, neema ina demand good works. Bwana Yesu asifiwe. Naweza soma Kiswahili tafadhali? Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 10.
Awe ameshuhudiwa kwa matendo yake mema,
Huyu mwanamke, huyu mjane lazima awe ameshuhudiwa kwa matendo yake mema,
aliyewalea watoto wake vizuri,
aliyowalea watoto wake vizuri, aliyemkarimu,
aliyemkarimu, aliyewanawisha watakatifu miguu,
aliyewanawisha watakatifu miguu,
aliyewasaidia wenye shida,
aliyewasaidia wenye shida,
na aliyejitolea kwa ajili ya matendo mema ya kila namna.
na aliyejitolea. Rejelea hapo,
Aliyejitolea kwa ajili ya matendo mema ya kila namna.
aliyejitolea kwa kila aina ya matendo mema. Waona, maandiko yanasisitiza matendo mema, matendo mema. Lazima awe katika matendo mema na amejitolea kwa bidii matendo mema. Grace ina demand the works of Christ. Weza soma hiyo hiyo pia mstari wa 25. Tunasoma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 25. Tunasoma mstari wa 25.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
matendo mema yako dhahiri,
matendo mema yako dhahiri,
hata yale ambayo si mema hayawezi kufichika.
na hata yale ambayo si mema yaweze kufichika. So twaona twaye kwa wazi, matendo mema yako dhahiri. So neema inaongea kuhusiana na matendo mema. Mwanadamu akiokolewa kwa neema, Mungu anachukua matendo mema ya Yesu Kristo anaweka ndani yake. Tumeangalia kwa Waefeso 2 mstari wa 10. Mstari wa 8 tumeokolewa kwa neema bure bila matendo yetu. Mstari wa 9 bila matendo yetu. Mstari wa 10 Mungu anachukua matendo ya Yesu anaweka ndani yetu. Mungu anachukua matendo yake mema anaweka ndani yetu na anasema sasa nataka nione matendo mema. Neema inasema nataka matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. So neema ina demand matendo mema. So wale wameokolewa kwa neema, tusichoke kuendelea kutenda mema. Tuendelee, tusichanganyikiwe kusema niliokolewa bila neema, sasa naendelea kuishi maisha machafu. Hapana. Neema ikikuokoa inakupatia matendo ya Mungu, inakupatia matendo ya haki ya Kristo, na waishi kama venye Yesu Kristo aliishi hapa duniani, kama mbinguni. Hivyo ndio Mungu anasema. Tuangalie pia katika kitabu hicho hicho Timotheo wa pili 3 mstari wa 17. Timotheo wa pili, tunaweza kuangalia Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3 mstari tusome ni wa 17. Neema inataka matendo mema ya Mungu na matendo mema ya Yesu Kristo. Na ya
Timotheo wa pili 3 mstari wa
17,
17. Kila mtu wa Mungu awe amekamilishwa,
kila mtu wa Mungu awe amekamilishwa
apate kutenda kila kazi njema.
apate kutenda, apate kutenda.
Kila kazi njema. Ulevi si kazi njema, uzinzi si kazi njema, matukano si kazi njema, masengenyo hayafai kupatikana kwa watakatifu, si kazi njema. Kuabudu sanamu si kazi njema, hazifai. Lugha chafu hazifai, si kazi njema. Kama kazi zako ni chafu, ina maana bado hujaokolewa kwa neema, kwa sababu neema ikikuokoa inakupa kazi njema za Mungu na Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali. Timotheo wa pili 3 mstari wa 17.
Ili mtu wa Mungu
Ili mtu
awe amekamilishwa,
wa Mungu awe amekamilishwa,
apate kutenda kila kazi njema.
apate kutenda. Tumekamilishwa tupate kutenda kazi njema, matendo mema. Nitasoma lugha ya Kimombo, King James, 2 Timothy 3 verse 17, that the man of God, inasema the man of God. Man of God ni nani? The man of God, the woman of God. Woman of God ni nani? That the man of God may be perfect, truly furnished unto all good works. Unto all good works. So neno la Mungu lina demand, grace ina demand good works of Christ, good works of God. That this, the man of God, the man of God is one who is perfect, truly furnished unto good works. So a daughter of God is one who is full of good works. A man of God is one who is full of good works. Mtu wa Mungu ni yule amejazwa na amekamilishwa kwa kazi njema. Hii inasema good works. These are the very works of Jesus Christ. These are the very works of God, the good works of God, the righteousness of God in Christ. The fruits of the righteousness of Christ. Haya ni matendo mema ya Yesu yaliyowekwa ndani yetu kupitia Waefeso 2 mstari wa 10. Kwa maana mumeokolewa kwa neema kupitia imani, si kwa matendo yenu, mstari wa 9, si kwa matendo yenu ili awaye mtu yote asijisifu. Mstari wa 10 Mungu anasema tumeumbwa hivi ili Mungu achukue matendo mema ya Yesu, matendo mema yake ayaweke ndani yetu. Alafu hapa tunaambiwa Timotheo 3 mstari wa 17, mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni nani? Mtu ambaye amekamilishwa katika utendaji mema, good works. Grace ina demand good works. Neema inatoa amri tuenende katika matendo mema, matendo ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie Mathayo 5, Mathayo 5, Mathayo 5 mstari wa 16. Yesu ni neema. Yesu ni neema. Na Yesu ambaye ni neema ana demand nini? Yesu ambaye ni neema anatuamuru nini? Kabla usome, mtu ambaye anayenisikia na sisi ambao tuko hapa, yafaa tujue kitu kimoja, tunaangalia kitu kimoja. Yesu ni neema. Pale mwanzo tumesoma Yohana 1 mstari wa 17. Tumesoma Yohana 1 mstari wa 17 kwamba sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kupitia mkono wa Yesu Kristo. So Yesu ni neema na neema ni Yesu Kristo. Sawa sawa. So Yesu ni neema. Sasa tunaangalia neema ambaye ni Yesu anatuamuru nini? Neema inaamuru matendo mema. Si matendo mema yetu, lakini matendo mema ya Mungu na matendo mema ya Yesu Kristo, ambao neema ilipotuokoa ilituwekea ndani yetu. Yesu ni neema na Yesu anatuamuru nini? Kitabu ni Mathayo 5 mstari wa 16. Mathayo 5 mstari wa 16.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
nuru yenu iangaze mbele ya watu.
Yesu ambaye ni neema anasema nuru yetu iangaze miongoni mwa watu.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
nuru yenu iangaze mbele za watu,
nuru yetu iangaze mbele za watu,
ili wapate kuona matendo yenu mema,
Ili wapate kuona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Ya Kizungu inasema let your light so shine before men that they may see your good works. Yesu anasema neema imetupatia good works katika Waefeso 2 mstari wa 10. Sasa Yesu ana demand, Yesu ni neema. Neema ina demand sasa, wacha ulimwengu uone hiyo good work. Neema inasema wacha ulimwengu ione hizo kazi njema, hayo matendo mema. Sana sana tumezoea sijaokolewa kwa neema. Mtu analewa kidogo, anateleza kidogo kwa uzinzi na usherati. Anasema unajua tumeokolewa tu kwa neema. Hapana, hakuna lugha kama hiyo. Hakuna lugha kama hiyo. Mwenye yake anaweza gafilika kweli, lakini haiwi lifestyle. Kuna watu ambao tunawajua sisi pia tulikuwa mateka katika injili hiyo, injili nyingine. Naogelea kwa usherati kweli, kwa uzinzi kweli, kwa matukano kweli, kwa kiburi ndi kweli. Hapa sema si unajua tumeokolewa kwa neema. Sasa hata nikiteleza teleza mara 4, mara 5, mara 6, mara 7, mara 8 ni sawa. Hapana, hujaokolewa kwa neema. Neema ina demand. Neema inasema kama umeokolewa kwa neema, basi neema inasema nuru yako, kazi njema zionekane za Bwana, watu wamsifu Bwana kwa kuweka hizo kazi njema ndani yako na ndani yangu. Hivyo ndo Mungu anasema Yesu ni neema. Na Yesu anatuambia hivi, unaweza kusoma tena
Vivyo hivyo
Mathayo 5 mstari wa 16, vivyo hivyo
nuru yenu iangaze mbele ya watu,
nuru yenu iangaze, nuru yenu iangaze mbele za watu,
ili wapate kuona matendo yenu mema.
ili wapate kuona matendo. Mpaka hapo ni sawa, matendo yenu mema. So neema inasema, regelea tena, neema
Vivyo hivyo
inasema hivyo hivyo
nuru yenu ipate kuangaza mbele za watu,
nuru yetu ipate kuangaza mbele za watu,
ili wapate kuona matendo yenu mema.
ili wapate kuona matendo mema. Neema inasema twapaswa tuangaze kwa watu ili waone matendo mema. Neema inataka matendo mema. Neema inasema nendeni kwa ulimwengu waone matendo mema, wamtukuze nani? Wamtukuze Mungu kwa kuchukua hayo matendo mema ya Kristo na yake na kuyaweka ndani yetu kwa njia ya neema. So neema ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo anasema tuwe nuru kwa ulimwengu na ulimwengu uone matendo mema. Neema inataka uende kwa ulimwengu, ulimwengu uone matendo mema. Hivyo ndo neema inasema. Hivyo ndo neema inapaswa ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hivyo ndio neema ilihubiri. Tuangalie pia kitabu cha Tito. Tuangalie Tito 2. Tito 2 mstari wa 3. Tito 2 mstari ukiwa ni wa 3.
Wafundishe Tito 2 mstari wa 3.
Ya wanawake walikuwa wanaambiwa vipi chini ya neema?
Vivyo hivyo
Hao wanawake walikuwa wameokolewa kwa neema, walikuwa wanaambiwa vipi? Ni kanisa lilikuwa linaambiwa vipi?
Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee
Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee
kuwa na mwenendo wa utakatifu.
kuwa na mwenendo. Waona hiyo tabia? Kuwa na tabia, kuwa na mwenendo wa utakatifu. Haisemi wafundishe wanawake wazee umbea, wafundishe wanawake wazee uchawi. Haisemi hivyo. Wafundishe wanawake wazee fitina. So makanisani leo tunasema neema, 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 na wanawake wazee na wanawake pia ambao wako na umri tu sawa ni wachawi. Wengine wanaika sabato lakini ni wachawi, wanakimbia usiku. So haya yote Mungu anasema hili si kanisa lililo chini ya neema. Wafundishe wanawake wazee mwenendo wa utakatifu. Endelea tafadhali.
Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu,
Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu, si wa usherati. Kuna wanawake wengine wazee kwa kanisa wanasema unajua tumeokolewa kwa neema, wanalala na vijana na mchungaji anasema ni neema tu, hakuna kitu kama neema. Huyo nyanya, huyo mzee, huyo mama hajaokolewa na kifa anaingia jehanamu, ziwa la moto la mgoja. Kazi za Mungu zikiwa zimewekwa ndani, ikiwa ameokolewa kwa neema, kazi za Mungu zimewekwa ndani yake, Hata zini kwa sababu Mungu anasema usizini, hata iba sababu Mungu anasema usiibe. Hiyo haki imekuwa ndani yake, so itafanya kazi kwa sababu ameokolewa kwa neema, na hiyo ndio neema. Na neema inasema matendo mema, tabia njema, mwenendo mwema. Endelea tafadhali.
Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu,
Vivyo hivyo wafundishe wanawake wazee kuwa na mwenendo wa utakatifu,
wala wasio wasingiziaji au walevi,
wala wasiwe wasingiziaji au walevi,
bali wafundishe yale yaliyo mema.
bali wafundishwe. Waona hiyo, wafundishwe yale yaliyo mema, yale yaliyo mema. Tunaweza pia kusoma mstari wa 7. Kitabu tunasoma ni Tito 2, sasa tunasoma mstari wa 7.
Katika kila jambo
Katika kila jambo
uwe kielelezo
tuambiwa tuwe kielelezo kwa kutenda mema.
kwa kutenda mema.
Tito anaandikiwa barua na Paulo. Paulo ni yule ambaye Mungu alimtumia kwa injili ya neema. So Paulo anaangazia, anasema neema, anasema Tito, umeokolewa kwa neema ndiyo, lakini Tito, kaa katika matendo mema, kaa katika mwenendo mwema, kaa katika utakatifu, kaa katika njia za Bwana, kaa katika matendo ya Bwana. Anaambiwa hivyo, amwambia haijalishi venye utaishi, hapana. Anaambiwa kaa katika matendo mema. Neema ina demand, neema ina demand, neema inatoa amri. Tuendelee katika kuenenda katika mwenendo wa matendo mema, matendo ya Kristo Yesu na ya Mungu aliyoko ndani yetu. Rejelea tena tafadhali, Tito 2 mstari wa 7.
Katika kila jambo uwe kielelezo
Katika kila jambo uwe kielelezo, kielelezo kwa kutenda mema.
kwa kutenda mema. Katika mafundisho yako
Katika mafundisho yako
uonyeshe uadilifu,
uonyeshe uadilifu, yani aonyeshe haki,
utaratibu.
utaratibu. Hivyo ndo anaambiwa, hivyo ndo anaambiwa. Pia tunaweza angalia mstari wa 14 tafadhali. Tito 2 mstari wa 14.
Ndiye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
Yesu wanakumbushwa Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ambao ni neema,
ili atukomboe kutoka uovu wote
ili atukomboe kutoka uovu wote
na kujisafishia watu kuwa mali yake mwenyewe,
na kujisafishia watu kuwa mali yake mwenyewe,
yaani wale walio na juhudi katika kutenda mema.
yani wale walio na juhudi katika kutenda mema. Tumeokolewa. Ina summarize Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka 10. Sehemu ya kwanza inaongea kuhusiana Tito 2 mstari wa 14 inaoana na Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka 10. Inaongea kuhusiana sehemu ya kwanza ambaye Yesu alijitoa. Hii ni neema, hatujaokolewa kwa chochote. Alijitoa atukomboe kutoka kwa dhambi zetu na makosa yetu na maovu yetu. Sehemu ya pili tunaambiwa ili Yesu ajitakasie, ajitakasie sisi tupate kutakaswa, tupate kutakaswa, tupate kutakaswa. Sehemu ya tatu inaongea kuhusiana na tuwe na kazi njema. Sehemu ya tatu inaongea tuwe na juhudi. Sehemu ya tatu inaongea tuwe na juhudi. So yaongea kuhusiana na watu ambao wanaokolewa, wanatakaswa, kazi njema zinaikuwa ndani yao, alafu wanapewa amri, tembeeni kwa kazi njema. Ukitaka kuielewa vizuri, neema inatoa amri. Neema inatoa amri. Neema, amri ya neema ni tembeeni katika matendo mema. Tembeeni katika matendo mema. Yesu alituambia hivyo. Nuru yenu ionekane na ulimwengu ili waone matendo mema ya Bwana, waone good works. So Yesu ni neema, anasema good works. Paulo ambaye pia ni mhudumu mkuu Mungu amemtumia wa neema, anahubiri hivyo hivyo. Anasema nini? Anasema we Tito, wamama wazee wafundishwe matendo mema, good works, wafundishwe utakatifu, wasio walevi, wasio wa kusengenya, wasio wa kutafuta tafuta maneno, fitina hapa na pale. Anashuka tena anamkumbusha kwamba ile asili yake Asili yetu tumeokolewa kupitia Kristo Yesu, tumeoshwa dhambi zetu, tumetakaswa, tumefanywa watakatifu kweli. Alafu anasema alijifanyia watu ambao wako na juhudi ya kutenda mema. So amri ya neema kutoka kwa Yesu Kristo ambaye ni neema, kutoka kwa Paulo mtume ambaye Mungu alimtumia, Kristo alimtumia ambaye ni neema pia, na alihubiri neema pia, alimhubiri Kristo, ni tuenende katika matendo mema. Ukitaka kuisummarize yote, neema ina amri. Inaniambia baada ya kuniokoa bila matendo kwanza, bila matendo, ikiniokoa sasa, ikikuokoa sasa na imekuokoa naamini, imeweka matendo, inakupatia amri ya kwanza, enenda katika matendo mema. So hiyo ndio amri ya neema, amri ya neema ambaye ni amri ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo pia imetoka kwa mitume ambao Yesu aliwatumia. So tuko mbali kumaliza, tuangalie kama hautapatikana na haya matendo mema. Sawa, tuangalie Yohana 5 mstari wa 28 na 29. Tumeona venye matendo mema yanayokuwa ndani ya watakatifu. Alafu Yesu anasema kama utapatikana na matendo mema, Yesu anasema utafufuliwa uhukumiwe. Utafufuliwa uhukumiwe. So wale wote ambao wanakiri neema, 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 lakini hawana matendo mema watafufuliwa wahukumiwe. Kwa sababu tukisoma kitabu cha Yohana 5, natumai kwa uwezo wa Mungu tutatamatisha na hii Yohana 5, Yohana 5 mstari wa 28 na 29. Unaweza kusoma tafadhali.
Msishangae kusikia haya,
Msishangae kusikia haya,
kwa maana saa inakuja ambapo wale walio makaburini
kwa maana saa inakuja ambapo wale walio makaburini
wataisikia sauti yake,
wataisikia sauti yake, nao watatoka nje,
nao watatoka nje. Wale waliotenda mema watafufuka,
wale waliotenda mema. Waona hiyo? Yesu ndo anasema hivyo. Yesu ni neema. So neema inatuambia wale waliotenda mema, wale waliotenda mema, na tunajua si mema yao, ni ile mema ambayo imekuwa ndani yao, mema ya Kristo iliyokuwa ndani yao, mema ya Mungu yaliyokuwa ndani yao. Wale ambao wametenda hayo mema ya Kristo, mema ya Mungu ambao yamekuwa ndani yao kupitia neema,
wale waliotenda mema watafufuka
wale waliotenda mema watafufuka wapate uzima.
wapate uzima, na wale waliotenda maovu
Wale waliotenda maovu, wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe.
watafufuka wahukumiwe.
Wale waliozini, wale walioiba, wale waliotukana, wale waliofanya tendo la ndoa nje ya ndoa, wale waliofanya masturbation, wale waliofanya punyeto, wale walioangalia pornografia, wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, wale ambao hawajatengwa na dhambi ya Adamu, wale ambao wanatukana, wale ambao wanafanya machukizo, wale ambao wanaishi maisha yao katika Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21, wale ambao wanalewa watafufuliwa wahukumiwe. Lakini wale waliotenda mema, waliokolewa pasipo matendo yao yoyote, wakapewa toba na neema, wakapewa msamaha wa dhambi, yani wokovu na neema, alafu neema ikawapatia kazi za Yesu Kristo na kazi za Mungu ndani yao. Wale ambao wamekaa katika hiyo kazi mpaka mwisho watafufuliwa na wapewe uzima wa milele, maana neema ina demand. Hiyo ni amri nyingine ambayo Yesu Kristo anatupatia, na Yesu ni neema. Yesu anatoa onyo, anasema wale ambao hawatatenda mema, neema inasema wale ambao hawatatenda mema watafufuliwa wahukumiwe. Hiyo ni amri, hiyo ni onyo. Wapendwa, hii ni sura nyingine ya Mungu anatuonyesha. Watu wamezoea neema, neema, nateleza, nateleza, neema, neema. Yesu neema inasema wale ambao watatenda mabaya watawekwa katika tanuri la moto, yani ziwa la moto. Neema inasema wale ambao hawatatenda mema. Neema inasema wale ambao hawatatenda mema watawekwa katika ziwa la moto, yani watafufuliwa wahukumiwe milele. Hiyo ndio lugha ya neema. So hatujaelewa neema inavyopaswa. Neema ni mkali kweli. Hivyo ndo neema anasema. Rejelea tena tafadhali mstari wa 28. Ni Yesu ndo anasema hivyo, ni neema hiyo.
Msishangae kusikia haya,
Yesu anasema usishangae kusikia haya mpendwa, kwa maana saa inakuja
kwa maana saa inakuja ambapo wale walio
Ambapo wale walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka nje.
wataisikia sauti yake, nao watatoka nje. Wale waliotenda mema
Wale waliotenda, neema inasema wale waliotenda mema watafufuka wapate uzima, na wale waliotenda maovu, neema inasema wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe.
watafufuka wapate uzima, wale waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe.
Tukimaliza kitabu cha mwisho tafadhali, mtu yote ambaye anahubiri neema bila matendo mema, huyu mtu amepotea. Huyu mtu bado hajaona sura ya Mungu kwa ukamilifu. Tuangalie Tito 1 mstari wa 16. Tumai tutamalizia na hapo. Tito 1 mstari ni wa 16. So ni neema gani umekuwa ukihubiri? Kama kuna neema umehubiri nusu, Mungu anataka kwa mafundisho haya, kwa uwezo wa Kristo na Roho wa Mungu, ujifundishe neema kwa ukamilifu mpendwa. Naweza soma tafadhali?
Wanadai kumjua Mungu,
Kuna watu ambao walionekana wakidai kumjua Mungu,
lakini kwa matendo yao wanamkana.
lakini kwa matendo yao walionekana wanajua neema, lakini kwa matendo yao hawakuwa na kazi za Mungu, hawakuwa na kazi za Yesu Kristo, hawakuwa na haki ya Mungu, haikuonekana, matendo ya Mungu hayakuonekana ndani yao.
Hao watu ni chukizo, wasiotii, wasiofaa kwa jambo lolote jema.
Hao watu ni chukizo, wasiotii, wasiofaa kwa jambo lolote jema. Hivyo ndo Mungu anasema. Pia tukiangalia kitabu cha Jude, naona Mungu anatupatia vitabu tu, lakini naamini tukiangalia Jude, Mungu anasema watu ambao wanamkiri Mungu lakini wanamkana Mungu kwa matendo. So ukiwa kweli umeokolewa kwa neema, basi ndani yako kuna matendo ya Mungu, matendo ya Mungu yanafaa yaonekane. Ukiangalia kitabu cha Jude, Jude 1 mstari wa 4. So mtu ambaye anasema nimeokolewa kwa neema lakini matendo hayaonekani ya Mungu, matendo ya Mungu hayaonekani, huyu mtu hajaokolewa kwa neema. Anakataa, hajaokolewa kwa neema. Anafaa afanye nini? Akiri uovu wake mbele za Bwana, atambue asili yake kwamba hajaokolewa kwa neema ya kibibilia, aanze kukiri dhambi, kuungama dhambi, kutubu dhambi, kuziwacha kwa uwezo wa Mungu na kusikiza injili ya Yesu Kristo. Mungu atamuokoa kwa neema ya kibibilia. Kitabu cha Jude, Jude 1 mstari wa 4. Watu ambao wanafundisha neema batili.
Jude 1:4.
Jude 1:4.
Kwa kuwa kuna watu waliojipenyeza kwa siri
Kuna watu waliojipenyeza kwa siri katikati yenu,
katikati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, waovu.
waovu, wapotoshao neema ya Mungu.
Hao watu wanapotosha neema, wanapotosha neema ya Mungu. Hao watu wanapotosha neema ya Mungu.
Kwa kuwa kuna watu waliojipenyeza kwa siri
Kwa kuwa kuna watu waliojipenyeza kwa siri katikati yenu,
katikati yenu, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, waovu,
waovu, wapotoshao neema ya Mungu wetu
wapotoshao neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
kwa ufisadi, wakimkana yeye aliye Baba yetu wa pekee,
wakumkana yeye aliye baba yetu wa pekee,
Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo. Hawa watu wamepenyeza, wanapotoshaje injili ya neema? Wanasema hivi, umeokolewa kwa neema. So hata ukifanya chochote, hata ukitukana, hata ukizini, kuendelea kuendelea, wanasema mradi umeamini damu ya Yesu, mradi unakiri, mradi uko na vifungu kwa moyo wako, we umeokolewa, we ni mtakatifu, we ni msafi kama Mungu mwenyewe. Hawaangalii matendo ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ukiokolewa kwa neema, unapaswa uwe na matendo ya Mungu, unapaswa uwe na matendo ya haki, ya uadilifu, ya haki ya Yesu Kristo ndani yako, righteousness of Christ ndani yako. So watu ambao wanahubiri neema nusu, kweli neema mara kwanza ya kuokoa bila matendo, mara ya pili inasema nataka matendo, na usipotoa matendo utafufuliwa uwekwe katika ziwa la moto. Maneno ya Yesu Kristo tumeyasoma katika Yohana 5 mstari wa 28. Hiyo ndio neema wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini tuone. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, mtakatifu wa Israeli. Asante kwa neno lako umelihubiri mahali hapa. Asante Bwana kwa yule ambaye anasikia, nenda ukamuonyeshe kile ambacho anapaswa kukiona. Asante hata kwa msomaji Bwana, kweli Mungu unampenda na upendo wa Kristo, kweli Mimi pia nampenda na upendo wa Kristo. Mungu zidi kumsaidia, zidi kumtumia na uzidi kunena pia ndani yake Bwana, na pia ndani yangu vile vile Bwana. Mungu, wale ambao wanasikia pia, nenda ukafanye kazi Bwana kupitia mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo. Watu wakaelewe neema katika ukamilifu, vile ulivyomwambia Musa Bwana, hawezi kuona uso wako, ulimuonyesha mgongo wako na akaona mgongo. Ndio hivyo hivyo neema Bwana, sura ya kwanza ya neema Bwana haituokoi kwa chochote chetu, inatupatia huzuni ya kiungu, toba, na inatupatia msamaha wa dhambi. Na neema hiyo hiyo Bwana inatupatia matendo yako mema na matendo ya Yesu Kristo mema, alafu inasimama inatuambia sasa tunapaswa tuenende katika matendo hayo mema. Hii ni ile sura yako Bwana. Mungu tusaidie tusione tu sura ya kwanza ya neema, tusikuone we mgongo tu, tunataka tukuone hata sura yako. Na haya Bwana ni kama yale mihuri ambayo imekuwa ikifungwa miaka mingi sana kwa uso wa mwanadamu, lakini kwa neema zako, kwa rehema zako, kwa upendo wako mkuu Bwana, kwa huruma tu unatufunulia sisi tulio watoto wachanga, ili kupitia mahubiri haya wengi Bwana wakapate kutambua kweli, na hiyo kweli katika jina la Yesu Kristo ikapate kuwaweka huru. Sante Bwana kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Seme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Seme Baba yetu, our Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. For power and glory and honor yours, God of Abraham, Isaac, and Jacob, Adonai Elohim. Amen. Asante.